Mtu atalia, hakuna mtu atamtafuta Mungu kwa bidii kama ndani yake hana wivu wa Bwana. Hasikii kufurukutwa na hali ya kanisa, hasikii machozi kwa ajili ya wengine, hasikii machozi akiangalia hali za ndoa, akiangalia hali za maisha, akiangalia hali za watoto, akiangalia hali ya waumini, akiangalia hali ya kanisa, hasikii machozi kama hana wivu wa Bwana, kama hasikii kukereketwa, kama moyoni hana mahali anapotaka kanisa liende, hafikirii faida ya Mungu kwenye ulimwengu huu, hafikirii Mungu atawapata saa ngapi. Unajua Mungu mpaka sasa hivi anatafuta vijana wamtumikie, anatafuta mabinti waaminifu wamtumikie, anatafuta watu walio tayari kumtumikia, kulitumikia shauri lake, awaite kwa utumishi wake watu walio tayari. Lakini nani anachochea maombi? Anatamani watu wake waponywe, anatamani viwete watembee, anatamani watu wasimame, anatamani vitu vifanyike vikubwa, lakini nani anaomba? Nani anamtafuta Mungu kwa kweli? Hivi leo tukiulizwa hapa kanisani tuna timu ya waombaji, mpo? Majendi wa kuomba kwa ajili ya Mungu, mpo? Mnaweza kusikia oda ya Mungu mkasemeshwa na Mungu, mpo? Haleluya. Unaweza kuja ukamwambia mchungaji, nimeona 2, 3, 4, 5. Tunahitaji tukae kwenye maombi siku 3, siku 4, siku 5, tumtafute Mungu kwa ajili ya 1, 2, 3. Tuombe kwa ajili ya hiki. Nimeona kikwazo hapa, nimeonyeshwa hiki. Mungu amenifunulia hiki. Mpo? Kuna kitu tumekiruhusu na ghafla kiko ndani sasa.